Asante sana. Huyo kijana hana shida. Nafikiri amejifunza kutoka Fikirini Jacobs kwamba nafasi ikipatikana asiipoteze. So huyo kijana wachana yeye, nitamshughulikia baadaye. Huyo ni kijana mzuri, yeye anatafuta pia bahati yake. Bamba hoye! Kilifi hoye! Kilifi hoye! Kilifi hoye! So mimi nataka PS wangu Bwana Mbugua yuko hapa. Haya mambo nimesema Bwana PS wa barabara, hiyo barabara ya kutoka Kakanjuni kwenda Matano Manne kwenda Baolala umeweka kandarasi, nataka uikamilishe. Na nimefanya hivyo, sio hii Kilifi peke yake, nimefanya hivyo hii pwani mzima, ikiwa ni mpango ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo ya taifa letu. Mimi nimemsikiza sana yule Samson Kenga. Amesema mambo ambayo mlikubaliana kama jamii ya hapa Kinagoni. Kinagoni sio? Mnagoni. Hapa Mnagoni. Na mambo yake nitayajibu kidogo baadaye. Ningependa vile vile kusema kwa maneno ya stima, ni kweli watu wengi wamengojea stima miaka nyingi, na hii sehemu kidogo ilibaki nyuma kwa mambo ya usambazaji wa stima. Na nimemweleza huyu Mheshimiwa Opiyo Wandayi, waziri wa mambo ya kawi, kwamba tufanye kitu inaitwa affirmative action. Ndio pwani hii tumeongeza pesa ya stima. Hapa Kilifi tuko na bilioni 2.2 kuunganisha manyumba 24,000 mpya Kilifi County kwa huduma ya stima. Namwambia Opiyo Wandayi afanye kazi na hawa wabunge wote pamoja na ma MCAs, ndio tujue sehemu ile haijafikiwa na stima, tufikishe stima kule. Mbali na ile stima ambayo inaendelea hapa Mnagoni, na mumesikia mbunge wenu Bwana Charo Tungule akisema, pia nimemwambia waziri aongeze milioni 10 ya watu hapa Mnagoni, ndio kila boma hapa kwenu kupatikane stima. Sawa si sawa? Kwa heshima ya ile mkutano mliofanya, mkasema pia na nyinyi, kwa sababu rais anakuja sehemu hii, kuwe na tofauti. Lakini hata na hivyo tunafanya transmission line.